Wangu vile Obinna alisema that ile time alikuwa na work na Dem wa Facebook, even after wameachana, alikuwa anasema, akienda kwa interview anasema, "I will never let her go." Kwani ulikuwa unadhani hiyo ni msemo gani ametumia? Ni kumaanisha huyu msichana akineed any help, akineed kusaidiwa mahali, ikuwe ni kwa content, ikuwe ni kwa nini, Obinna will always be there for her. And that is what is happening. Wenye mlikuwa mnasema, "Oh, walikosana, oh, kukaenda kukaenda, oh, hawapatanangi," niliwaambia nyinyi ndo tu mtasumbuka na kushinda kusema like ati hawako pamoja, like wamekosana, ni maadui, and these people ni marafiki. Juu mi niko na evidence, by the way, niko na evidence and nyinyi wenyewe mmekuwa mkiona kitu imekuwa ikiendelea kwa mtandao, mambo na mmeona Obinna pale na Naomi Kuria, Miss P, and a lot has been happening, a lot has been going on. Huku kuna watu wanajua kutafuta pesa, huku kuna watu wanajua kumultiply shilingi ikageuka ikakuwa millions, eh? So ninataka niwaambie Obinna na Dem wa Facebook vile walimeet. Na watu si ati they don't meet. These people do meet. Ni vile tu saa hii for now Dem wa Facebook hawork na Obinna, but they are friends. Dem wa Facebook ile time alikuwa anafanya kazi na Obinna, labda wakiitwa mahali walikuwa wanaenda pamoja. Na I think hiyo ilikuwa pia njia moja pia ya kugrow pamoja. So wakienda mahali pamoja, everyone will be like Dem wa Facebook, kila mtu atakuwa na search Dem wa Facebook and Obinna and all that. Yani hao ni watu wako na akili hapa. Nilikuwa najua pesa, kutafuta pesa, na hadi sahii wanajua kutafuta. Unajua sahii watu wanadhani kitu ya Miss P sijui Naomi Kuria na Obinna inaendelea ati oh, kuna kitu sijui mambo na mapenzi. Hakuna kitu kama hiyo. Kuanzia leo kuendelea, hakuna kitu kama hiyo, na niliwaambia kama ni mambo na mapenzi hawawezi wakaleta kwa mtandao watu wakuje sasa waonyeshe vile. Kumbukeni hata ya Dem wa Facebook ilikuwa design kama hiyo, but hii tofauti ya hii ni vile sasa Obinna anang'ang'aniwa na watu kama wawili, kwa sababu mmoja ni kama like aliondokea gari, alishuka. Hmm? So ninataka niwaonyeshe evidence kuwa Dem wa Facebook na Obinna wana meet. So Naomi Kuria ni actress, mnajua hivyo, and kuna this nini wameact akiwa na Dem wa Facebook, akiwa amevaa zile manguo zake za usoja, hmm? Hizo nguo na the same same clothes amerudi tena ameact akiwa na nani, amepiga hiyo nini shughuli akiwa na Obinna. So tell me, hao watu wako ma enemies aje? Kama Naomi Kuria ana interact na Dem wa Facebook, that means pia ukimwona na nguo the same same ni kumaanisha like their relationship iko fiti kabisa, iko fine. Hmm? Yes, well, again wangekuwa maadui, Dem wa Facebook angetaka kuwa associated na mtu ana interact na enemy, and that is, hiyo ni kitu najua. So wenye walikuwa nasemanga, "Oh, walikosana," show kukuwa terminated haimaanishi that watu walikosana ndio wakaterminate. Sometimes contract inakuanga imefika mwisho, sometimes wanakuanga at least wanaona, wacha tufike hapa ndio pia tuchukue mtu mwingine, na hiyo ni kitu Obinna amekuwa akifanya pale kwa show yake. Akiona at least mtu ametokea ana nini ana na inakuwa ni kama contract, like tuseme uweke nini ya miaka kama 2 ama mwaka moja, like for this Dem wa Facebook ali stay na Obinna for one year and then waka terminate the contract na waka nini waka Katelo akakuja akaingia, ikahappen ikahappen kukaenda hivyo, unaona. So mkiona watu wakipitana pitana hivi, msidhani ati wako pale juu ya, yaani watu wako na hapa sasa ni pesa inaingia kuingia. Imagine na hii economy vile iko huko kwa nyumba umetulia, pesa ijilete, iwezi jileta, lazima mwenyewe uamke ung'ang'ane. Na nyinyi wenyewe mnajua who is Obinna, mnajua Obinna, hmm? Wenye mnapenda kusema, "Oh, huyu anapenda kukula sijui nini nini," huko ndio anakulianga na anakulanga mkiongea.
Atapata hiyo pesa mkicomplain, azikule, azitumie, anunue chenye anataka mkicomplain. Uendelea kukaa pale ukisemanga vile watu sijui umewachukia, sijui show yake analetanga kina nani. Yeah. Kwa hii dunia lazima kuwe na adui. Na huyo mtu mwenye anakuongelelea vibaya ukifanya kitu ni vile anaona like kuna kitu ndani yako na unaweza enda mbali, ama anaona mahali umefika hawezi kufikia, so anataka company, anataka at least aku pull down mkuwe pamoja. And that's why hata Obinna ambiwaje, like you don't care, ajalingi. Yes. Na hii kupatana yake na Dem wa Facebook alimmentor vizuri sana, 'cause vile Obinna ako sahi ndio Dem wa Facebook ako kwa hii online. Ukiangalia tabia za Dem wa Facebook na Obinna ziko the same. They don't care what people will say, ati unafanya, ati unafanya, they don't care. Yes, they don't respond. And that is the best thing ukipata, inakuanga the best thing ukipatana na mentor mwenye anakutakia mazuri. Unajua kuna mamentors wengine wanaonanga like huyu akivukishwa tu pale mbele ataenda mbali, na wakifika mahali wanakuachilia. Kuna mtu tu kwa hii maisha hata akikuja kwako akitaka kukusaidia, anaone like akikusaidia kidogo utavuka, ataachana na hiyo help. But kuna wengine wanataka like you grow and grow and grow. Unaona? Yeah, ni watu wangapi Obinna amesaidia? A lot of them. A lot of them. But wengi walitoka pale nje wakarudi wakamuongelelea vibaya vile walisema, sijui wakafanya, but mmoja tu ndio alibaki, mmoja tu ndio tunaonanga mwenye anaweza appreciate chenye huyu jamaa amemfanyia, that is Dem wa Facebook. Wengine unaonanga, wengine sijui walienda wakafanya nini. You remember that time Obinna was like, time will tell. Hmm? Unasaidia mtu akishatoka pale nje anaanza kukuongea vibaya, anasema vile ulikuwa sijui unafanya. Yeah. So guys, wenye mnashinda kusema huu they don't meet. From today ninataka sasa mjue that waupatana. Na hata nyinyi mko na mliona kuna evidence hata ile wakati wa gender reveal mliona Obinna akicongratulate them on Facebook. If at all they were enemies, angepata hata hiyo time ya kuja kutype vitu kama hizo, ati kucomment, sijui kureact, angekuwa na that time. But he had a very good time ama nice time, yani alipata that time ya kwenda kucomment ama kureact after rafiki yake ame announce kuwa ako na twins. So that tells you that the bond is still strong. So guys, mi sina mambo mingi, mi nilikuwa nakuja kuambia uma haters. So guys, mjue that kuna marafiki wa kweli, marafiki genuine. Yes. So let me know what you think. Subscribe, like, comment and share. Hebu niambie pale mnaonaje hiyo maneno ya Obinna na Mikuri ya MSP. How do you see it? Eh? Mi for me ni pesa, content, wanatafuta pesa bwana. Acheni kudanganywa eti oh mapenzi. And pia mlisikia vile Obinna alisema, by the way. Alisema if it's about marriage, hayuko huko, he is not involved. But kama mtu ataamua kae kwake na yeye aishi kwake, it's okay. But hapa naelewa na protect watu wake. Yeah, so that is it and let's meet. Bye bye.